Niko hapa, nimeondoka, endelee. Mtabaki hapa siku hadi siku kuhangaika. Nakwambia kweli, nakwambia kweli, usimjaji mtu ambaye utamwita hajui alikotoka, hujui alizaliwa vipi, hujui ana mbingu ipi iko nyuma yake. Nikamwambia watu siku moja, mtu anayetembea hivi mwachie aliyemuumba, mwachie aliyemuumba. Wewe usianze kuongeza ongeza maneno yako, utakuja kuanguka bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. I need to encourage you. I need to encourage you. I need to encourage you. Mimi wako wengi walisema hata familia yangu kabisa ni ndugu zangu, damu damu moja, lakini leo hii hata nikiwaonyesha WhatsApp hapo sasa hivi, tufungue simu, fungue simu yangu muone SMS zote ninazo ambazo alikuwa ananitupia maneno na ambazo leo ananiomba fedha, ninazo, ninazo. Mwache mtu ambaye hujamuumba, mwache. Na kama mtu uko hapa wewe, kama uko hapa kazi yako ni kusema watu, kata hiyo ndege, kata hicho huo ulimi, mwambie Bwana, kinywa changu hata nikitumie kuwaleta watu kwako, kinywa changu hata nikitumie niwahubirie wanawake wale, niwahudumie wanaume wale, niwaombee wajane, niwaombee yatima, nisiwe mbea. Achana maisha ya watu. Mbona ya kwako na kushinda? Ya kwako na kushinda. Si kwamba unavyoongea ya watu, ya kwako watu hayajui. Wanayajua. Wanayajua. Wanakustiri tu. Wanakufungia mdomo. Nikamwambia siku moja, mimi hapa mkiniambia mchungaji sasa hivi, hebu acha kuhubiri. Wote tusimame. Alafu nianze kusema mmoja unakaa, mmoja unakaa, mmoja unakaa. Namaliza hii laini ya kwanza, laini zote za tatu wamekimbia wote wako nje. I know you. Nikikutazama hivi ninajua njia zako. Kwa sababu ninakusihi ili Mungu nakuwa nakufundisha upone siku hadi siku. Nikikwambia wewe jana umezini tena na mume wa mtu, kesho sitakupata. Kesho utakuja. Utakuja, I swear utakuja. Utakuja. Lakini kwa sababu ninajua ninakumegea vipande vidogo vidogo ili ubadilike. Sitaki nikufukuze. Nataka nikufundishe ili utoke hapo ulipo ufike kwenye baraka zako. Usiwe mwepesi kuyaacha uchi mambo ya wenzako. Hujui Mungu wake. Wakiamua na wao waanze kuyamwaga nje ya kwako, utajificha chini ya ardhi. Yeah. Kama uko hapa, badilisha hiyo tabia. Badilisha hiyo tabia. Badilisha hiyo tabia. Badilisha hiyo tabia. Nimewambia wewe si wa kwanza kukusikia unanisema. Nimeshasema na watu wazito, watu wenye pesa zao, watu wenye magari yao, watu matajiri wananiongea. Nilikwambia mjomba wangu Tanzania ni meja wa jeshi Tanzania, lakini ameniponda mawe, bado chuma kimesimama. Sembuse wewe mwananzengo hapo upo toka mbaya, unanicomment, who are you? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe achana nao, achana nao.
Milima ya Efraimu. Jina lake aliitwa Elikana mwana wa Yerohamu.
Hahitaji utambulisho wako, hahitaji CV zako. Kuna mahali hata CV za Mungu zikupiganie. Kwa macho ya kawaida hauna CV, kwa macho ya wanadamu haufai. Nasema unazo CV kutoka mbinguni, kunazo sifa kutoka mbinguni, unazo sifa ambazo Mungu amekupa. Watakuona ni mbilikimo, watakuona si kitu, lakini Mungu kuna sifa ambazo amekupa. Utakaa katikati ya wakuu. Sema nitakaa. Sasa utamalizia hapo, ukisoma mpaka mwisho. Huyu Esta aliyekuwa ni yatima, hana wazazi, analelewa na mjomba wake. Bwana Yesu asifiwe. Esta alipata kibali mbele ya mfalme. Narudia tena.